Jina najulikana kwa jina la Jackson Elias James Uliza Mtamani Chingu Zongo Tito Kivungi cha Nchiwa Kalamsamgoli Mwali. Leo hii nimekuja hapa maeneo kidogo, nadhani mnaona ni maeneo kidogo ya starehe starehe. Lakini pia nimekuja nimekutana na msanii. Msanii huyu ni msanii chipukizi wa Bongo Flava. Basi na pia kwa sababu kutokana na kipindi changu inafahamika kwa jina la Natambua Kipaji Chako, basi nimeona la hasha, nimeona bwana nije nimtembelee msanii wangu sehemu hii ambayo yeye yupo. Basi nimefanya kama surprise vile kumkuta hapa, na maswali mawili matatu ningependa kumuuliza, na pia ningependa nijue sasa hivi anafanya kitu gani. Mwanzo kabisa alikuwa anafanya kitu gani kabla ya kuwa msanii, na anategemea kuwa nani kwa baadaye. Kwa hiyo naomba ubaki na mimi mtangazaji wako Jackson Elias James Uliza Mtamani Chingu Zongo Tito Kivungi cha Nchiwa Kalamsamgoli Mwali. Ndani ya kipindi hiki tunatambua kipaji chako mwanzo mpaka mwisho. Baki na mimi. Basi ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo nimekuja nimetembelea msanii wangu hapa chipukizi wa Bongo Flava, anajulikana kwa jina la GREY KISS. Basi ndugu yangu GREY KISS, habari yako?
Naam. Kwema kabisa.
Safi kabisa ndugu yangu. Hapa ndugu zetu watazamaji wa kipindi hiki pendwa kabisa cha Tunatambua Kipaji Chako wangependa kujua wewe ni nani?
Kwanza kabisa mimi jina halisi kwa majina naitwa Gershon Asheli Tebwa, na kwa jina la kazi naitwa GREY KISS Music, unaweza kaita hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unajulikana kwa jina la GREY KISS Music. Ndio hivyo.
Yeah, GREY KISS Music. Ili uone kabisa maajabu kutoka kwenye jina na kuja kabisa hapa.
Ndio.
Yeah, ndo kwenye Grey kabisa.
Sawa sawa.
Yeah, GREY KISS Music.
Sasa GREY KISS Music, ndugu yangu, ndugu zetu watazamaji wangependa kujua mpaka sasa hivi umefanya nyimbo ngapi?
Mpaka sasa ya nimetunga nyimbo nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Ya, ila ambazo tayari zimesharekodiwa kabisa upande wa audio ninazo mbili. Moja inaitwa Kibogoyo, nyingine Come Baby.
Ila pia ningependa kujua mziki wewe kwako unafanya kama ni starehe au mziki unafanya kama vile ni biashara?
Kusema kweli muziki nafanya kama biashara.
Ndio.
Ya, na mpaka sasa nimefanikiwa kurekodi nyimbo mbili, ila nina nyimbo nyingi.
Ndio. Ndio.
Mbona nyingine bado hazijarekodiwa.
Sawa sawa.
Na ili niweze kufika katika mafanikio lazima nisikilizwe na kutazamwa.
Ndio. Ndugu mtazamaji, kama umemsikia ndugu yetu hapa GREY KISS Music alivyosema kwamba kwa sasa hivi yupo kwenye malengo ya kufanya video. Sasa nina swali kwake ndugu GREY KISS Music.
Yeah?
Umesema upo kwenye malengo ya kufanya video.
Yes.
Sasa wewe kama wewe kwa sasa hivi ni nani anayekusupport au ni nani ambaye upo kwenye malengo yako kusupport uweze kufanya video?
Kusema kweli
Ndio.
nimesapotiwa na watu wengi sana, na hasa ikiwa upande wa audio.
Ndio.
Ya, ilipofika video ndo nikaona hapa nikimbilie kwa Director Mtamani TV. Yeah.
Ndugu mtazamaji, kama kumsikia ndugu yetu hapa GREY KISS Music alivyosema kwamba ameshafanya tayari audio na pia ametamani kufanya video. Baada ya kutafakari huku na huku, ameona bora akimbilie kwa Director Mtamani TV ili aweze kufanya video. Ndugu yetu GREY KISS Music, ningependa kufahamu Director Mtamani amekupokeaje ulipompelekea wazo la kufanya video na kumtambulisha unavyompa audio zako azisikilize?
Kusema kweli namshukuru Mungu kanipokea vizuri.
Ndio.
Ya, na mpaka sasa tumeshafanya rehearsal. Tumefanya rehearsal naye mwenyewe Director Mtamani, na kusema kweli mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa sija kukaa mbele ya kamera na kwanza kufanya rehearsal au video, unajua. Na mpaka sasa tunapoelekea tunaelekea pazuri, maana ile baada ya hiyo rehearsal tunaenda kwenye wimbo mzima ambao huo wa kwanza, tutaanza na huo wimbo wa kwanza kwa jina unaitwa Kibogoyo.
Sawa.
Yeah.
Amesema ameshafanya lieso ya video moja, ndio hivyo.
Yes.
Na sasa ningependa kupata kionjo kidogo kutoka kwenye video ambayo umefanya lieso, japokuwa ni lieso, unajua lieso sio kitu ambacho kimekamilika, lakini natamani nijue sauti yako sasa.
Sasa
Na kitu gani ulichokifanya kwenye hiyo video? Naomba uimbe kidogo tu, yani kidogo ili niweze kupata kidogo ladha kidogo kutoka kwako.
Basi haina shida, ngoja nitakupa verse ya kwanza.
Ndio.
Naomba ujue udhaifu wangu, naomba ubaki kuwa wangu milele hadi kwa Mungu, usiniache kwenye mawingu.
Nitaumia sana mwenzio, ulikuwa kwangu kama kioo na kujitizama mi mwenzio. Never lose, don't go, don't go, usiende, nakupenda, usiende, weni wangu wa moyo, nibembeleze kibogoyo, mi kibogoyo, mi kibogoyo,
Mtazamaji, nadhani tumemsikia msanii chipukizi, lakini msanii mkubwa ambaye anayekuja ni msanii wa Bongo Flava. Kama mlivyomsikia, nyimbo mbili ambazo kazifanya na video ambayo anataka kuifanya ndani ya Director Mtamani TV. Hivyo basi hatuwezi kumwangusha kwa sababu Director Mtamani TV ni sehemu ambayo inatoa vipaji tofauti tofauti. Hiki kipindi kinajulikana kwamba tunatambua kipaji chako. Huyu pia amekuja kwa ajili ya kipaji chake na kuja kufanya video ndani ya Director Mtamani TV. Baki na mimi mtangazaji wako Jackson Elias James Uliza Mtamani Chingi Zongo Tito Kivunge cha Nchiwa Kalamsamgoli Mwali. Tukutane tena ndani ya kipindi kijacho.